Matumaini yangu ni mzima na umekuwa na weekend moja tamu sana ya matukio mengi sana ukiweza kuyashuhudia mubashara kabisa kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Karibu sana katika Viwanjani, baba vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Natumai siku yako imekuwa nzuri, umeamka salama. Kama afya kidogo haijawa vizuri, basi Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi na uwe katika hali yako ya kawaida. Mimi ninakukaribisha, naitwa Saidi Salim Msumi, ama unaweza kuniita Kaka Saidi. Kuna mengi sana ambayo tutakuja kuyaangazia katika siku ya leo. Katika soka letu ni kuhusiana na maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo inafanyika hapa nyumbani Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Taifa Stars jana ikipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya bingwa mtetezi wa michuano ya CHAN Senegal kwa kichapo cha mabao 2-1. Ukiachana na hayo, tetesi za usajili, usajili mwingine ukikamilika rasmi, kikosi cha Singida Black Stars ikithibitisha kwamba kumuuza Jonathan Sowah kuelekea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa makubaliano maalum, barua ya Singida Black Stars ikieleza hivyo mapema hapo jana. Lakini ukiachana na hayo, Young Africans ikizidi kujiimarisha katika kikosi chake, Duke Abuya akiongeza kandarasi nyingine ya kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Jangwani. Ukiachana na hayo pia, usiku wa vitasa ukifana zaidi, pambano la Ibrahim Class King Class Mawe akipambana na Nasib Ramadhani Pacman likiubeba usiku wa vitasa ngumi jiwe katika viwanja vya Leaders Club Jumamosi kuamkia Jumapili. Hakika mapambano mengi yakifana zaidi, usiku ukifana zaidi, Sala Alex akimtwanga Stumai Muki, Loren Jafet akitwangwa na Saidi Bwanga, lakini bila kusahau mapambano mengi sana, Richard Chopa aliyeitwa Priyanka Chopra akimpiga Rashid Saidi, ambapo kambi yake ikirusha taulo licha ya kumwita bondia mrembo, lakini kambi ikaona bora yeshe, wakarusha taulo. Pambano la Dennis Nkane na Kibwana Shomari likiibua utata mwingine pia kutokana na taulo kurushwa uwanjani, lakini ngoma ikimalizika kuwa draw. Bondia Mfaume Mfaume mapafu ya mbwa akimchapa Kudakwashe Banda kutokea Malawi. Tutakuja kuangazia kuhusiana na masuala mazima ya vitasa, hali jinsi ilivyokuwa. Kuna taarifa nyingi sana upande pia mpira wa kikapu tutakuja kuzungumzia hapo baadaye. Barani Afrika kwenye joto la Afrika ni timu ya Nigeria ya wanawake ikifunga Morocco kwa kichapo cha mabao 3-2 na kushinda taji la wa AFCON kwa mwaka huu hapa. Lakini ukiachana na hayo pia tutaangazia kuhusiana na kikosi cha Lioness Simba jike, timu ya England ya wanawake ikitetea ubingwa wao wa Euro baada ya hapo jana kuwafunga Hispania kwa mikwaju ya penalty 3-1 baada ya sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 120. Inakuwa wanaweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza ya England kutetea taji lake, lakini kumbuka hili taji lilishinda mwaka 2022, lakini pia wakilipiza kisasi kwa kikosi cha Hispania kwa sababu walifungwa kwenye fainali ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake kwa kichapo cha bao 1-0 mwaka 2023, lakini wanaweka rekodi nyingine tena ya kwanza timu ya England ya taifa kushinda taji ugenini nje ya ardhi ya Uingereza, kwa sababu mwaka 2022 walishinda katika ardhi ya nyumbani sawasawa na mwaka 1966 kwa timu ya wanaume waliposhinda kombe la dunia. Kuna rekodi nyingi sana ambazo zimewekwa chini ya mwanamama Sarina Wiegman, tutakuja kuangazia hapo baadaye. Tetesi mbalimbali za usajili, Joao Felix akielekea katika kikosi cha Al Nassr, wakati Luis Diaz uhamisho wake wa kuelekea Bayern Munich the Bavarians na yenyewe ukiwa unakaribia kutokea katika kikosi cha majogoo wa Liverpool ama Merseyside. Tamati yetu itakuwa ni majira ya saa 6 kamili ya mchana. Nipo pamoja na mchambuzi wangu Rashid Don Hamisi, the heavyweight pandit, the only one in Africa, akiwa hapa yupo sawa bin Sawia. Mimi naitwa Saidi Salim Msumi, Van underscore Msumi. Unaweza kuniita Kaka Saidi wa Ismailia, na yenyewe sio mbaya. Tamam?
Ah, tamam tamam, gidan gidan Jamila. Yaani hapo angekuwepo Abisai unasema kaka Saidi wa Ismailia angekuwa anashangalia mbinguni.
Mambo ni afu afanya
Yule mtu ana majungu kabisa, yule mtu peponi hawezi kwenda yule.
Peponi hawezi kwenda.
Hawezi kwenda yule.
Tukimweka na Godwin Muro,
Na Muro.
bato yao Muro hapa, Abisai hapa.
Yaani unaniambia nichague upande au?
Basi najua unachagua. Sinaonaga ile bato yenu.
Ndio naambia sasa, maanake unanishawishi nichague upande kati yao au
Rashid, kuna vitu vingi sana.
ndio. Yeah.
Zanzibar Heroes leo wanacheza na Nigeria, mchezo wa kirafiki, maandalizi ya michuano ya CHAN 2024 ambayo tunaanza Agasti 2.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kikosi cha Zanzibar Heroes tumekiona kina majina ya wachezaji wengi sana ambao tunafahamu, ambao wanakwenda kucheza.
Mm. Mm.
Ni burudani nyingine tena mtu hawezi kujikosa leo kupitia kisimbuzi chake cha Azam TV.
Yeah. Yeah, nafikiri ni kuweka pia utayari, utimamu kwa wachezaji wa Zanzibar Hero. Ni moja kati ya maandalizi ambayo Nigeria watapata kama warm up, na wenyewe kuangalia wanawezaje kuyakabili ratiba zao walizokuwa nazo hapo mbele. Lakini so far tumevutiwa na kikosi ambacho kimeitwa cha Zanzibar Hero.
Yes.
Kimekuwa ni kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaleta hamasa kusema kweli, kina utimamu wa kujitosheleza, kina uwezo wa kuwapa test halisi ambayo wanahitaji, na ni mazingira mazuri ya kazi, unaelewa. So tunatarajia kuona mchezo mzuri, mchezo ambao unaweza kuwa na radha ya kutazamika, unaelewa. Na kimsingi ni kwamba umeona, na tutaangalia pia aina ya watu ambao yeah,
Wakati Rashid unazungumzia hayo, unajua Zanzibar Heroes, ukiwatazama Zanzibar Heroes kile kikosi chao wakina Salula, Palapanda, lakini bila Kulandana, wakina Cheda, Aguero, yani unakiona kikosi fulani hivi ambacho
ndio Kulandana, Aguero, kingeweza kufanya kitu. Yeah, of course ndo unajua sisi kama Tanzania inakuonyesha kwamba tuna uwanda mpana wa timu kubwa ya taifa, kwa sababu hata hao ambao pia wanaiunda Zanzibar Hero ni sehemu ya Tanzania. Wanaweza wakaja kucheza timu ya taifa Tanzania. Lakini tazama squad ambayo iliitwa, kila mmoja ana ukitazama vizuri ni kama sasa, bwana, mbona hapa pia vitu vipo hapa.
Sawa. Matukio mengine makubwa ndani ya Azam Sports ni mchezo wa leo, Zanzibar Heroes dhidi ya Nigeria, lakini kuna mechi ya kirafiki ya Yokohama dhidi ya Liverpool Football Club, lakini Julai 31 Nigeria itapambana na Zanzibar Heroes, ni mchezo wa marudiano. Agasti 2 ni uzinduzi wa CHAN Tanzania dhidi ya Burkina Faso, lakini Agasti 15 La Liga ikiwa inarejea, wakati Agasti 22 ni Bundesliga. Hakuna kulala katika matukio haya makubwa ndani ya Azam Sports, lakini kumbuka kwa shilingi 28,000 tu una enjoy burudani hii ambayo isiyomithilika. Lakini pia kusahau pia tupo na Michael Hyera, kijana kutokea Mbinga. Shida na kuchachafya ndugu yangu.
Hapana, sio mchechafi.
Kitambo kitambo sana.
Umeona? Hawa asili yao mizizi. Umeona? Waliandaa tamasha kule Mbinga.
Ilikuwa Songea sio mimi.
Songea. Wakaitana umeona? Sasa nikahoji kwenye peji ya bwana ya Michael Hyera. Si Michael Hyera ya underscore Hyera. Nikasema bana, tunawaomba, tunajua nyinyi watu wa boli, ila misumari ishie huko huko.
Au kumuona St. Luka pale.
Mtakatifu Kikoti akaja aka comment bana.
Almeida.
Midfield kabisa huyo.
Kaka, mbona tupangie cha kufanya?
Timu na wataalamu kabisa hiyo.
Kwa ndugu yangu hapa, yani nusu mti nusu mtu.
Hapana, hapa ni mtu mtu.
Sio kweli.
Nakwambia.
Hyera.
Mashaka.
Sema kitambo.
Hyera. Jambo la kwanza tusalimiane.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Na hii ni salamu kutoka Ismailia. Sema kitambo, siku hizi hadi Chidi anavaa suti. Suruali na koti vinaweza vikawa vifanani, lakini sawa. Tumshukuru Mungu.
Ni kweli havifanani.
Au unasemaje? Koti mabibo, koti mabibo, suruali Oysterbay.
Umeona katumwa, mimi simekwambia nusu mtu. Mtu mwingine unajua anaweza kumtazama Michael Hyera hapa. Kumbe nusu mtu nusu mti.
Sasa ndo nakwambia kama wewe tu, koti mabibo, suruali Karume.
Sawa. Hii bato nyingine ambayo ya uwepo hapa Michael
Au unasemaje?
Namwachia Mungu.
Hyera pamoja na Rashid Hamisi utakiwi kuiacha, inabidi utulie hapo hapo kwenye TV yako.
Michael Hyera ana laba zina brand 5.
Lakini kwa wakati huu tuanze moja kwa moja kwanza kuangazia kuhusiana na soka letu.
Tuanze moja kwa moja kuangazia soka letu ambapo kikosi cha Singida Black Stars imethibitisha kumuuza mshambuliaji wake kutokea nchini Ghana Jonathan Sowah kuelekea katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ya kikosi cha Singida Black Stars imeeleza kwamba Jonathan Sowah ameuzwa kuhamishwa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba Sports Club na uongozi wa vilabu hivi. Tunamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi. Taarifa imetolewa na uongozi wa club, idara ya habari na mawasiliano Singida Black Stars. Kabla ya kuja kumwangalia Sowah, pia taarifa kidogo ilimchachafya.
Kwa nini? Ilivyopostiwa? Au?
Kupostiwa jambo moja, lakini kuna jambo la pili. Jambo moja ni kwamba Singida wangeweza kutoa thank you tu.
Sahihi.
Yaani wangesema thank you Sowah.
Kwa nini umetoa maelezo?
Ukitoa maelezo una inanilia Simba ambayo katika utambulisho wa mchezaji.
Yaani Singida
Umeelewa hoja yangu?
na hoja yako mimi naielewa kwa sababu walichokifanya Singida ni kwamba wameelekeza pia wapi ambapo Jonathan Sowah anaenda, lakini kwenye wakati huu imekuwa pia ni wakati ambao kwenye kipindi cha utambulisho wa wachezaji ni moja kati ya sehemu
Umeelewa?
Nimekupata. Yaani kama umeua biashara.
ambayo inawapa credit watu, biashara ya utambulisho wa Sowah
Yeah,
Unakumbuka Young
kwenye sehemu ambayo anakwenda.
okay.
Africans walitoa statement kwamba tumemuuza Faisal, tumefikia makubaliano na Azam Football Club kumuuza mchezaji wetu Faisal Salum. Ikawa tena sio story kwamba yani kwamba Azam Football Club yani kuja kuipublish kusema kwamba kuna subiri kuna chuma kinashuka.
Story inakuwa imekufa hapo.
No story tena.
Hamna tena hiyo story inakuwa imekufa.
Yani Simba kwa Sowah tena,
Wamewakosea.
sijasema kwamba amewakosea, lakini
Wamekosea.
In business. In business wewe wamewakosea.
lakini upande wa
Inawezekana Singida alichokuwa anajaribu kuangalia ni kuweka uwazi zaidi kwenye ile ambayo linatokea, lakini sasa wao walichokuwa wanataka kufanya ni kwamba nyinyi si mchezaji mmeshamalizana naye, mmeshamuuza huko anakoenda sehemu nyingine, muiachie sasa klabu nyingine ambayo anaenda kumpokea yenyewe ijue inambrand
Inakuwa ya kuhusu sasa mengine. Ijue namna kumbrand.
brand,
vipi, inamtambulisha vipi na inampelekaje kwa watu wake.
Yeah. Da.
lakini
Nilikuwa nimechelewa kuelewa.
upande wa pili pia mtoza akitudishia ile barua
Makubaliano
makubaliano maalum kwa heshima kama Jacob.
ya heshima kwa heshima. Kwa heshima
Lakini
Inawezekana wamemwachia lakini hawajataka.
mimi kuna jambo lingine tena nimeliona ukiangalia kwa Kikurungwa
Barua na mambo mengi lakini.
para ya pili pale, siona para ya pili, makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida
Yeah. Makubaliano haya yamefikiwa na rais wa heshima wa Simba na uongozi wa vilabu hivi
na rais wa heshima, uongozi wa hivi kwamba rais wa heshima
na mlezi.
na mlezi.
mlezi wa Singida na rais wa heshima wakakubaliana.
Mlezi na rais.
Baada ya kukubaliana, alafu uongozi wa pande zote mbili sasa, labda masio yes jamani, yes to finalize kiofficial yes.
Vilabu vikakaa.
Sio unaelewa Mkulungwa?
Sema Singida Black Stars hapa wamekimbia mbio nyingi sana ambazo zilikuwa haziwahusu.
Sema kuna kitu ambacho critical thinking and argumentation
Yani wewe unajua, ngoja nikwambie. Yaani unajua msomi bwana, acha kuweka vitu kwenye black.
sio black.
Mlezi wa Singida Black Stars kwa mujibu wa fikra zako ambazo za kitunduizi.
Vipi?
Umeona? Sababu unanikataza niseme.
Mimi sijamtaja mlezi.
Para ya pili sinaeleza kuhusu mlezi na rais wa heshima.
Rais wa heshima tunamjua Simba ni Mohamed Gulam Dewji.
Kwa sababu unajua upande wa pili.
Kwani mlezi wa Black mjui? Mlezi wa Black mjui?
Upande wa
Hadi sijui mlezi wa black.
pili wa Simba Sports imevuna sana watu wengi kutoka kwa mlezi wa Singida Black Stars. Huyu nafikiri anaweza kaa ndo mtu wa pili
Kutoka kwa Black Stars kwenda huko, yes.
Baada ya Kagoma.
Baada ya Kagoma wa pili.
Huyu atakuwa mtu wa pili. Kwa hiyo manake yale maongezi ya mlezi na rais wa heshima, kwa maana kwamba kuna namna tunasaidiana.
Kuna kusaidiana au biashara?
Tunasaidiana.
Ni biashara.
Maana hamna biashara sasa, biashara hivyo unakutanaje hao? Biashara siweka hapa tuweke hapa. Yaani biashara weka hapa tuweke hapa.
Unajua kwenye ile barua ukianza kuangalia pale moja.
Manake kama ukianza kuna makutano sijui ya mlezi na rais wa heshima, manake hapo tena kuna Ni makubaliano, lakini kimsingi
Singida wamekuwa na utaratibu. Kwanza Singida wamekuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwenye barua zao.
Sawa, basi barua si umeielewa.
Subiri. Singida wamekuwa na utaratibu wa kutoa.
Au
Unakumbuka wakati wanamuuza Benjamin Tanimu.
yule mlezi
Benjamin Tanimu.
Wakati anatoka Benjamin Tanimu pia alitoa taarifa yao vizuri kabisa. Wakatoa maelezo yao hadi dao uliweka kama nakumbuka vizuri.
Ile kwa sababu walibishana, watu walikataa.
Kwamba bwana sio hivi na vitu vingine.
Kwao walikuja kama ku clear.
Wakati anaenda daraja la pili Uingereza, waka clear the air wakaweka.
Ku clear the air.
Lakini barua hii ukiangalia kwenye para ya kwanza kuna sehemu imeandikwa makubaliano maalum kati ya hivi vilabu viwili. Para ya pili ndio hiyo inahusu rais wa heshima na mlezi pamoja na vilabu.
Mlezi sio
Wamefanya makubaliano yao, wamekubaliana. Alafu para ya tatu nayo ina maelezo yake mengine. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia para ya kwanza, para ya pili, para ya tatu, zote ni para ambazo zinaweza kuwa zinakupa maswali mengi kwamba kwa nini barua hii imekuja wakati huu?
mpaka ya mwisho.
Yaani kwa nini sasa barua hii imetoka?
Kwa nini apostiwe na maelezo haya?
Yaani kwa nini barua hii ije na maelezo mengi ya namna hii kwa mshambuliaji wao?
Lakini uzuri tumeelewa. Tumeielewa.
Tumeelewa, lakini sasa vilabu vyetu sasa hivi vinatengeneza pia biashara, vinafanya biashara kupitia platform zao, kwa maana ya wachezaji, sio vilabu vikubwa mpaka vilabu vidogo. Maanake haya makubaliano yao wanatakiwa watulie kwanza, alafu klabu B ambayo inaenda kufanya biashara ifanye anachotaka kufanya, alafu baadaye pengine sasa ndo aje na, lakini haya maelezo mimi kwangu yalikuwa ni unnecessary.
Mimi hii barua hii nitahifadhi.
Utafika muda wake utaileta.
Alafu Rashid nitakwambia. Yaani Rashid nitakwambia.
Sisi dugu bwana.
Mimi nitakwambia
Ndugu Moya,
Sisi dugu.
na umeona kwamba maalum tumekubaliana ni isije katokea tena mimi na Hyera tukakubaliana alafu ukasema bwana makubaliano maalum, ukasema mbona sisi kwa nini sasa?
kwenye makubaliano maalum. Tena kwenye barua maalum imewekwa kwa herufi kubwa.
Lazima bold.
Makubaliano maalum yale yamewekwa kwa herufi kubwa.
Sawa, tuangazie kuhusiana na kiwango sasa, takwimu za Jonathan Sowah. Haya mengine yalikuwepo katika kunogesha. Takwimu za Jonathan Sowah ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Amejipambanua kama ni mchezaji wa aina gani, ana takwimu gani katika kikosi cha Singida Black Stars katika msimu huu? Katika ligi kuu ya NBC mechi 14, dakika ni 1124, mabao ni 13, kadi za njano ni 5. Mchezaji wa daraja gani ukimwangalia Jonathan Sowah kwa takwimu zake hizi na muda aliocheza mpaka hivi sasa? Rashid Hamis.
Nitarudia kusema kile kile kuhusiana na Jonathan Sowah. Kwa mujibu wa takwimu ni mchezaji wa daraja la juu sana. Ukiangalia mechi alizocheza, magoli aliyofunga, ni unaona ni performance ya kiwango cha juu sana. Mechi 14, goli 13. Mimi kwangu ukichukua wachezaji wote ambao walisajiliwa dirisha dogo, wachezaji wa timu zote NBC Premier League, huu ndio top performer. Top performer. Anayemfuata hapo atakuwa amemwacha maili nyingi sana. Ni mchezaji ambaye amekuja kujitofautisha kwa sababu hayo magoli aliyofunga, kuna watu wamecheza mechi 27 hawajafikisha hata nusu ya magoli ambayo yeye kayafunga. Kwa hiyo unamwona ni mchezaji wa daraja la kiwango cha juu sana. By the way, ni mchezaji mwenye experience kubwa na Champions League akicheza Asante Kotoko. Tulimshuhudia mechi na Young Africans kwenye lile group, shuhudia mechi dhidi ya Medeama, mechi dhidi ya Medeama, mechi dhidi ya Belouizdad.
Medeama.
Mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri sana, lakini moja kati ya wachezaji ambao sina mashaka nao hata kidogo linapokuja swala la upambanaji, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapambana sana. Nafasi yake ni mshambuliaji, nafasi ambayo inamhitaji zaidi kufunga, haijalishi anafunga kwa namna gani. As long as anaweka mpira kimiani, hilo ndio jukumu lake la kwanza. Mambo mengine yanafuata. Kubwa mimi ninachoangalia kwa Jonathan Sowah ni mshambuliaji ambaye ataenda kuongeza kitu, kwa sababu ana uwezo wa kujitofautisha baina ya Ateba na Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Na kuna tetesi ambazo zinamhusisha pia Mashaka kuondoka, nafikiri ameondoka au
Anahusishwa na Mbeya City.
kuhusishwa kuondoka kwenye klabu ya Simba. Manake Jonathan Sowah kwa hiki alichokifanya kwenye kipindi cha miezi 6, unaweza kusema huyu anaweza kuwa ni chaguo la kwanza ambalo Mwalimu Fadlu atapaswa kumtumia kwa namba ambazo amezitumia, kwa sababu ukiangalia Mukwala na Ateba wamefanya kilicho bora, lakini ni wachezaji ambao pia wametumia dakika nyingi zaidi kuliko Jonathan Sowah.
So una washambuliaji ambao walikuwa Simba, Valentino Mashaka, Leonel Ateba, Steven Desse Mukwala. Kwa Mashaka, Valentino unaweza kusema kwamba alikuwa under 20 ya Ngorongoro Heroes, huku hakupata nafasi sana kubwa. Inawezekana vita ikawa ni mwalimu Fadlu kwenda na wote watatu, Jonathan Sowah, Ateba pamoja na Mukwala, au kuna mmoja hapa katika hawa professional wawili, Desse na Ateba, anaweza akamwachia mwenzake mmoja nafasi.
Na inawezekana kwa hawa washambuliaji watatu, kwa mujibu wa tetesi inaeleza kwamba Leonel Ateba anaweza akawa sio sehemu ya wachezaji ambao anaweza akawa na Simba kwenye msimu unaokuja. Kwa kama tetesi itabakia kuwa hivi na ikathibitisha kwamba kweli hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, tafsiri yake ni kwamba vita ya eneo la ushambuliaji itabakia kwa Steven Desse Mukwala pamoja na Sowah ambaye yeye pia atakuwa ni ingizo jipya kwenye kikosi. Na kwa Sowah inawezekana akawa anaenda kutoa maswali mengine magumu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji upande wa Simba, kwa sababu kama unakumbuka wakati Sowah anajiunga na Singida Black Stars alikutana na Elvis Baranga Rupia akiwa kwenye kiwango kizuri tu, alikuwa tayari ameshafunga magoli zaidi ya 7 kwenye kipindi kile.
Maana alikuwa top kipindi hicho.
Alikuwa top scorer kwa kipindi kile.
Yeah.
Nadhani alikuwa ana 8 hivi.
Alikuwa na magoli 8 wakati ule. Lakini wakati Sowah anaingia akuangalia kwamba wewe una magoli mangapi. Ninaanza kumshawishi mwalimu kuanzia kwenye uwanja mazoezi mpaka kwenye mechi ambazo nitakuwa napata nafasi, nitakuwa nakuonesha kwamba wewe unatakiwa kukaa benchi, mimi nianze. Licha kwamba una magoli mengi ambayo tayari umeshafunga mpaka wakati huu. Kama ambavyo inaonekana sasa hivi kwa Desse Mukwala, ukiangalia kwenye dakika ambazo amecheza kwenye upande wa Simba, nafasi ambazo zinatengenezwa kwa upande wa Simba, unaweza kusema ni kama Simba kweli wana haki ya kwenda kutafuta mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kipindi ambacho Mukwala amecheza, unaweza kuangalia participation yake kwa jinsi ambavyo alikuwa anashiriki kwenye eneo la kushambulia, ni nafasi ngapi ambazo Simba alikuwa anatengeneza bado alikuwa hawezi kuziconvert kama ambavyo Sowah amefanya akiwa na Singida Black Stars. Kwa hiyo kwenye conversion rate unaweza kumuona Sowah bado anaweza akawazidi washambuliaji wengi, ndio maana unaweza kusema kwenye mechi 14 yeye ameshafunga magoli 13. Maana yake ni kwamba huyu conversion rate yake ni kubwa sana pa mechi kuliko ambavyo unaweza ukawa unatem washambuliaji wengine ambao wameshiriki ligi kuu kwenye msimu uliopita.
Sawa, wakati hayo yakiwa yanajiri ya Jonathan Sowah, ingawaje bado Simba wenyewe hawajamposti Jonathan Sowah, lakini pia nimeweza kuona meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amekuwa anaweka kama vijutani utani vile ndugu zake Sowah. Najua Ali Bakari Mufti akija hapo baadaye katika Zilizobamba mitandaoni anaweza akatupitisha huko hivyo vimbwanga kidogo vya Ahmed Ali kwa ajili ya kuweza kuchekesha watu. Lakini katika hatua nyingine, mastaa kadhaa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kuwasili hapa nchini kwa ajili ya kuanza kambi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inataraji kuanza ndani ya wiki hii. Kumbuka Simba Sports Club inajiandaa na mashindano ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC msimu 2025-26, lakini mashindano ya CRDB Bank Federation Cup msimu 2025-26, bila kusahau michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba Sports Club atashiriki. Msimu uliopita Simba ilifika fainali ya kombe ya shirikisho Afrika, nusu fainali ya kombe la FA na kushika nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC, lakini haikufanikiwa kubeba taji lolote, jambo ambalo halijawafurahisha mashabiki wake kutokana na kiwango walichokuwa nacho. Taarifa za ndani kidogo ambazo mimi nilizipata, Simba inaarifiwa kwamba itaenda kuweka kambi Misri, lakini bado hizo ni taarifa za ndani kidogo za kwa ajili ya kuweka kambi matayarisho. Na Ahmed Ali alisikika akisema kwamba wataweka kambi lakini bado lakini
Msimu uliopita pia ilikuwa ni Misri.
Msimu uliopita sio Uturuki.
Maandalizi
Ilikuwa Misri ya.
ilikuwa Misri.
ilikuwa Misri.
Yeah, Misri ya. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana
Kwa kama ataenda tena itakuwa ni mara ya pili mfululizo anakwenda kuweka kambi Misri.
yes.
Ukiona hivyo basi kuna mazingira mazuri ya kufanya maandalizi kwa timu, kwa sababu kuna tetesi pia zinasema pia hata Young Africans huenda nao wakaenda Misri pia kufanya Pre-season.
Na kama
Timu yetu ya taifa ya Tanzania imefanya kambi Misri.
Imefanya kambi pia Misri.
Kwa hiyo ukiona haiwezekani management ya timu tatu pamoja na TFF wakubaliane eneo moja ambalo linakuwa katika hali ya utulivu na mazingira mazuri. Kikubwa ambacho huwa wanazingatia wanasema ni utulivu na facility ya kuweza kukamilisha mahitaji ya kutraining. Wewe umefika. Umeona bwana, Ismailia ni Misri kaka. Kwa hiyo wewe unaweza kaa mmoja kati ya mashuhuda wazuri wa kutuhadisia ni nini ambacho wanakifuata pale Misri ambacho hakipo Tanzania au hakipo.
Uzuri wa Ismailia na eneo ambalo inaarifiwa Simba na yenyewe watafikia kama ilivyofikia timu ya taifa. Cha kwanza pale kuna viwanja vya kutrain zaidi ya 4 pale pale, ni hotelini unasogea.
Na Simba wakati wanajiandaa kwenda kucheza na Berkane walienda pale
Hapana, wao walitoka nje ya mji. Walitoka nje ya mji alafu baadaye ndo wakaenda Berkane. Walifikia Ujda kama sikosei, alafu baadaye ndo wakaelekea Berkane.
Ujda. Okay.
Na uzuri wa pale ni kwamba kuna timu nyingi sana zinakuja. Kwa mfano timu ya taifa ipo pale, kulikuwa kuna timu za ligi kuu ya Misri mbili zilikuwa pale, El Gouna pamoja na timu moja jina limenitoka. Lakini ukiachana na hivyo tena zilikuja tena timu 4 za upande wa volleyball, Argentina, Bahamas, Misri, Brazil za volleyball na wenyewe pia wako pale pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa sababu ya facilities nyingi ambazo zipo, kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanakuja wanapapenda na wanafanya training.
Wameweka kambi hapo.
Tukitoka hapo kuhusiana na Simba Sports Club, twende tukaangazia kikosi cha Young Africans ambapo uongozi wa kikosi cha Young Africans umemwongezea kandarasi kiungo wake raia wa Kenya Duke Abuya. Ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya soka ya Young Africans hadi msimu wa 2027. Abuya alijiunga na Young Africans msimu uliopita baada ya kumaliza mkataba wake na Singida Black Stars ambapo alitumikia kwa mwaka mmoja. Huyo hapo Duke Abuya. Duke kiukweli alipokuwa Singida Black Stars nilikuwa namuona anaweza kucheza namba 11, anaweza muda mwingine akacheza namba 7, muda mwingine anaweza akacheza namba 10, lakini alipokuja Young Africans unamuona eneo la katikati alijipambanua kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club. Nakumbuka alichezwa double pivot katikati
Walicheza wale viungo wawili na mmoja juu yao.
na mmoja juu, lakini yeye alikuwa anacheza na Ucho alafu juu anacheza muda.
Mudathir.
Kuna mtu nadhani sijui Rashid sijui ni Michael anasema Abuya unaweza kumtem namba ngapi? Wakasema mkaniambia kwamba yani Abuya yeye popote, yani kumtem namba yake kwamba ni exact ni hii, ni kama vile utakuwa unamuonea.
Nafikiri ni flexible player ambaye anaweza kufit kwenye maeneo kutokana na mahitaji ya mwalimu. Kwenye mechi dhidi ya Simba au mechi yoyote kubwa yenye mkakati, mwalimu anaweza kumpa nafasi mchezaji yoyote kwenye nafasi yoyote as long as kuna kitu anataka kuachieve, no matter what, kwamba watu mnamjua mchezaji huyo ana uwezo kuhudumu kwa eneo lipi akakupa kwa asilimia kubwa, lakini mahitaji ya mwalimu kwenye huo mchezo, yeye pengine kuna watu ndio wanatakiwa wampe asilimia kubwa, lakini kuna wengine hawa ambao wanawabadilishia majukumu au ambao wanawapa majukumu ambayo hatujawazoea kuwaona, manake kuna kitu kikubwa anataka kuachieve kwenye eneo hilo, au kuna namna ambavyo anataka kutengeneza mitego yake ili aweze kufanikiwa. So Duke Abuya kwangu mimi ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana toka nimeanza kuwafuatilia. Walikuwa na good combination kati ya yeye na Rupia toka wakiwa Police Kenya.
Na Maarufu Shakeli. Yes.
Walifanya vizuri sana, wakaifanya Police Kenya kuingia kwenye ramani ya mpira wa Kenya. Wakapata malisho mapya, wakaja Tanzania wakacheza Singida Black Stars na combination yao ili click vibaya mno, ambayo ilimpeleka Rupia kuweza kuzifumania nyavu na watu kuanza kumfahamu Rupia ni nani. Lakini baadaye nafikiri Young Africans wakaja kuangalia ni nani ambaye anatengeneza haya mapishi, wakagundua kuna mtu anaitwa Duke Abuya ambaye movement zake kiwanjani ndizo ambazo zilifanya Singida Black Stars kuwa hatari sana kwenye eneo ambalo Rupia alikuwa analifanyia kazi. So nafikiri kitendo cha kumwongezea mkataba kwa Young Africans ni kufanikiwa. Ni kufanikiwa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na performance 50 kwa 50, sio mbaya, sio nzuri, lakini kwa nafasi ambayo alipata kucheza bado unaweza kusema yes, alideserve kupata mkataba mpya.
Na performance yake aliboost zaidi kwenye kipindi cha mwishoni mwa msimu.
Sawa, tuangazie takwimu zake hapo za Duke Abuya ambazo amecheza ndani ya kikosi cha Young Africans, mechi 27, dakika 1564, magoli 3, assist 2, jumla magoli 5 amehusika Michael Hyera.
Amehusika kwenye magoli 5 ambayo kwake anaweza akawa anamwekea kama alama kwenye uthibitisho wa takwimu ambazo amekuwa nazo, lakini unaangalia majukumu ambayo alikuwa nayo kwenye kiwanja alikuwa ni ya namna gani. Ukiangalia majukumu ambayo alikuwa nayo Duke Abuya, unaweza ukawa umdai sana kwenye assist ama kwenye kufunga magoli. Na mara nyingi unaweza ukawa umdai hivi kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ambazo Duke Abuya alikuwa na performance bora ni hizo mechi ambazo alikuwa anakuja kudabo chini yeye pamoja na Khalid Aucho, akiwa anampa backup nzuri sana Khalid Aucho kwenye eneo la kuitafuta mipira pale ambapo inakuwa imepotea.
Dhidi ya Ucho.
Sasa kwa mchezaji kama Duke Abuya unaweza kusema mwanzoni wakati unajiuliza kwamba imekuwaje ameongezewa mkataba, amini amekuwa sio mchezaji ambaye anatabirika kwamba nafasi yake ni ipi kiwanjani. Kwenye mpira wa kisasa ukiwa na wachezaji wa namna hii inaweza ikawa inakupa faida zaidi mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu huu ni mchezaji ambaye ukienda kumuelezea utamuelezea kwenye faida moja kwamba ni mchezaji ambaye tactical understanding yake ni kubwa sana kiwanjani. Mchezaji ambaye unaweza kumbadilishia majukumu, ukamtoa kwenye jukumu moja ukampeleka kwenye jukumu lingine. Maana yake ni kwamba uwezo wake wa kuelewa mkakati wa kimbinu ni mkubwa kuliko ambavyo inaweza ikawa kwa mchezaji mwingine. Ndio maana unaweza kumtoa leo hii kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, ukamwambia leo jukumu lako kiwanjani kiufundi, sisi hatutaki uwe mkabaji, tunataka uwe wewe mchezaji ambao unachezesha timu. Anaenda kulifanya hilo jukumu. Leo tunataka uwe mchezaji ambao unatokea wide, uwe unatupa faida kwenye mapana ya uwanja. Anaenda kutekeleza hilo jukumu. Maana yake ni kwamba uwe mchezaji uwezo wake wa kutambua mbinu za kiuchezaji ambazo mwalimu anakuja nazo ni mkubwa. Unatakiwa kuwatunza wachezaji kama ili waweze kusaidia kwenye zile mechi. Unasema mchezaji wa namna hii unaweza kana naye kwenye mechi, mpo wachezaji 23, lakini kwenye nadharia unasema nimesafiri na wachezaji 27. Yaani haonekani kwamba una mchezaji mwingine ambaye umesafiri naye, lakini kinadharia unajua kwamba hapa ninao 23 physically ambao nawaona, lakini naye mtu ambaye haonekani kwamba kuna watu watatu tena ndani yake. Yaani huyu naweza nikamtoa hapa nikampeleka sehemu nyingine akatumika kwenye.
Ni kama tulivyokuwa na kapteni wetu Rashid bin Hamis Mandieta.
Kama kawaida.
Yani kwamba ukiwa naye unajua kabisa kwamba namba 6, namba 8 atasogea 10,
Mungu ni nusuru na neno lolote lisitoke. Asante, nashukuru. Sema
Namba
atasogea
wewe, maliza yote kaka wewe.
10.
Mimi sitaki kusema chochote.
Sio namaliza yote. Wewe mwenyewe shahidi mdogo wangu.
au.
Nikwambia wewe ukiharibu lete mali hapa kwa fundi moa, afu nakuelekeza.
Akani kwenye pano Duke Abuya unaingia wewe kaka.
Duke Abuya mtoto mdogo sana kwangu.
Tuendelee na kipindi.
Duke Abuya nimepita kilomita nyingi Dar es Salaam na Kigoma. Mimi nafanyisha Duke Abuya. Wewe jiangalie wewe.
Sawa, sawa Rashid.
Duke Abuya anatakiwa kutafuta YouTube kaka.
Rashid, nipe mkono.
Tuendelee na kipindi kaka.
Haina shida.
Gas kama ndiye atakafanyisha Duke Abuya wa Harambee Stars.
Sawa. Tutoke hapo tuangazie kikosi matayarisho ya Tanzania Taifa Stars, ambapo kikosi cha Tanzania Taifa Stars imezidi kujiongezea kujiamini na kujipatia taa kijani zaidi kuelekea mechi ya ufunguzi ya michuano ya CHAN 2024 dhidi ya Burkina Faso baada ya hapo jana kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya bingwa mtetezi wa mashindano ya CHAN Senegal kwa katika kuhitimisha mashindano ya CECAFA 3 Nation Tournament. Mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Black Rhino Karatu, ambapo magoli ya Taifa Stars yalifungwa na Abdul Suleiman Sopu kwa mkwaju wa penalty na Ibrahim Abdullah Bacca, huku lile la kufutia machozi kwa Senegal likifungwa na Mpathe Mboji kuelekea katika maandalizi ya fainali za CHAN mwaka 2024. Ulikuwa ni mchezo ambao wa kutupima misuli. Baada ya hapa tena Stars tukutane Agasti 2 dhidi ya Burkina Faso ama Burkinabe.
Yeah. In terms of matokeo nafikiri Hemed Morocco na Taifa Stars wamefanikiwa kwa 100% kwenye michezo ambayo wamecheza, wameshinda michezo yote. Ni matumaini mazuri kwa Watanzania kuona timu yake au timu yetu inapata matokeo. Hili ni moja kati ya goli ambao sitaacha kumlaumu Masalanga kwa sababu ya hate ya Masalanga, ubora, umaridadi ambao unamfahamu Masalanga kwenye crosses. Lakini I don't know nini kilitokea kwa Masalanga. Amefungwa goli ambalo amefanya kosa ambalo akaadhibiwa Kwa kufungwa kutokana na tafsiri yake binafsi
Kwa sababu ile kopo unaenda kuipa ngazi, Unapaka mafuta.
ngazi tena yeah. Kwa sababu alishafika. Yani inawezekana Masalanga alitaka kufanya zaidi kwa sababu alionekana ni mpira ambao anaumudu. Sasa kwa bahati mbaya sana ikawa haijakaa vizuri, lakini wamekuwa na mchezo mzuri, wametokea from the back waka equalize, wakascore goli la pili. Kwenye matokeo unaweza kusema mwalimu amefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na Senegal kuna kitu ametuonyesha pia, manake hii ni timu ambayo ukiangalia walivyokuwa wanacheza wanakuonyesha hawa kwenye set piece au kwenye mipira ya crosses ni miongoni mwa mataifa hatari zaidi. Hii ilikuwa ni moja kati ya advantage ambayo tulipata. Idi Suleiman Nado akatupa faida ya kupata penalty, kitu ambacho unaweza kusema katika wachezaji ambao wamekuwa na water performance kwenye hizi mechi za warm up CECAFA Three Nations, kama una rate kwa nyota, kwangu mimi Dinado anaweza kawa ndo mchezaji mwenye nyota ya juu kuliko mchezaji mwingine yeyote.
CECAFA.
Ukiangalia mechi ya kwanza tu, mbali na kuscore ametekeleza majukumu yake vizuri kama winga, na kwenye hii mechi pia Senegali amekuwa ni moja kati ya mwiba ambao unaona huo pigo la penalty ambao linapigwa hapo ni yeye ndio alisababisha. Lakini kwa nini? Ni kutokana na mazingira ambayo Dinado amekuwa flexible kwenye eneo ambalo anacheza. Ni mchezaji mwepesi na ni mchezaji hatari.
Jamhuri Kiweru Julio, dokta.
Dokta na profesa.
Huyu ni dokta eh?
Huyu ni dokta afu
Alafu
Pale
profesa ni
Profesa Morocco.
kuna dokta na profesa.
ndio.
Yes, kwa hiyo unaona nitasifia zaidi kiwango cha Idi Nado kwa sababu alikutwa na majeraha ambayo yasingeweza kumrudisha haraka kwenye kiwango ambacho tunakishuhudia sasa, lakini utulivu, ukomavu, trust kutoka kwa mwalimu inatuonyesha kwamba Idi Nado anaweza kutupa kitu kikubwa zaidi kwenye CHAN. Na asikwambie mtu, hizi ni mechi za warm up. Tungekuwa tumepoteza mechi zote mbili kama ambavyo wamepoteza Senegal, nafikiri matumaini ya Watanzania kwa Taifa Stars yangekuwa madogo sana. Lakini mbali na yote ambayo yametokea, hata kama tujacheza mchezo wa kufurahisha zaidi, as long as mpira umemalizika, Tanzania kashinda, hiyo ni matumaini makubwa kwa watu ambao hawafuatilii mpira. Inabaki kwa wakulungwa kama sisi kuangalia sasa kiufundi timu ilichezaje, performance ya mchezaji mmoja mmoja imekuwa inatuonyesha nini. Lakini hayo ni mambo ya kitaalam zaidi. Lakini kwenye ukurasa ambao watu wengi wanatakiwa kuuona na kuusoma, matokeo ndo jambo la msingi ili kupeleka matumaini na kile ambacho kinaendelea kwenye kamati ya hamasa itakuwa imejenga kitu kikubwa zaidi.
Nimependa hiyo picha ya mashabiki wa Karatu jinsi ambavyo walikuwa wanashabikia.
Yep.
Naitamani hiyo picha tuweze kuiona Benjamin Mkapa.
Irudi. Okay.
Benjamin Mkapa siku ya Agosti 2
Ya buki,
Agosti 2.
tuweze kusogea pale.
Yep.
Hii hapo. Umeona hilo vibe hilo, yani hilo vibe yani sasa hapa ndio imenogesha zaidi.
Au tuwasafirishe watu walete Dar es Salaam.
Kusafisha usi umeona hilo vibe, umeona kwamba yani watu yani wanakuja
Sio kuwasafirisha, watakuja.
Wanakuja wenyewe waje Dar es Salaam.
Watakuja Dar es Salaam. Dar es Salaam Tanzania.
Haya, sawa.
Tanzania.
Umeona top scorer. Top scorer kafunga goli kwenye video na mlizungumzi, mnaona kama kawaida, mnajua. Mwajua, acheni dharau kaka Saidi.
Alafu tena kisigino.
Yani kafanya vitu vya chani kwenye warm up.
Aliluvwe.
Yani kafanya vitu vya chani kwenye warm up.
Basi shughuli ndo shughulini, tujiandae bwana. Tiketi bei rahisi kabisa. Waziri wa michezo Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, wakati anafanya show kidogo pale akasema 2000 tu kwa tujitokeze.
Akasema buku mbili.
Buku mbili tu tujitokeze pale. Alafu ni kama una wana unaotoka na wana familia kidogo, tunaenda kuangalia kuipamba timu yetu ya Tanzania Taifa
Unaenda nao.
10,000 tiketi 5.
Stars. Pia hata kuwanunulia wana bwana.
Inawezekana. Inawezekana kabisa hii.
Unatoka pale Chidi unaweza kusema mimi natoka na mwanangu jela.
Amna, atanitia kilumbelumbe.
Sawa bwana.
Nitamdelete.
Sawa. Twende tukasikie nao baadhi ya mashabiki wa mkoani Singida wameridhishwa na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya CECAFA Three Nation ambayo imemalizika Karatu Arusha hapo jana.
Kwa nchi yetu sajili zimekuwa za moto sana.
Naona timu hii watu wamekuja kwa staili nyingine kabisa. Watu wamesajili.
Hiyo ni taarifa kidogo, itakuja kusikia taarifa ya mashabiki mkoani Singida wakiweza kuzungumzia kuhusiana na Taifa Stars.
Kwa timu yetu ya Taifa Stars mwaka huu tunaweza tukafanya jambo kulingana na kikosi tulicho nacho, maana tukiangalia hata wachezaji wenyewe kidogo wanatupa moyo na vijana ambao wanajituma, angalau mwaka huu wakipambana sana, wakifeli wanaweza kishia robo, angalau hata nusu, hata fainali kabisa. Maana tuna vijana ambao kidogo wanatangaza majina kama kina Clement Mzize, tuna watu kama kina Faisal Salum, ni vijana ambao wanajituma, kwa hiyo wanaweza wakatuokoa kidogo, tofauti na miaka ya nyuma. Watanzania wajitahidi kuiunga timu yetu mkono na kuishabikia zaidi, ili angalau na vijana nao waweze kupata nguvu ya kupambana na waweze kuwakilisha taifa zaidi.
Kwanza kabisa kwa kiwango wanachokionyesha Taifa Stars, kwanza tukiangalia siku ya leo Taifa Stars wameweza kufanya vizuri. Almost wote tumeangalia wachezaji wetu tunao, wachezaji wapo wanajiamini, wana nguvu za kutosha, ni vijana wanapambana. Kwa hiyo wana nafasi, naiona nafasi ya kuweza kuchukua chani. Taifa letu najua tuna mwemuko mzuri, tukiangalia ngazi ya klabu pia zinavyojaribu kutoa wachezaji vizuri.
Kiukweli mimi naona Taifa Stars ya miaka ile ya nyuma naiona na hii ya leo iliyocheza leo Tanzania dhidi ya Senegal, ni naona kama kuna mabadiliko. Kuna mechi nimeiona iko vizuri, iko vizuri. Kama kocha atakuwa na mbinu za kifundi zaidi, kombe naliona Tanzania. Timu ya taifa itapata matokeo endapo mashabiki watafika kwa wingi na tutapata sapoti. Sasa hiyo sapoti inatoka wapi? Ni mimi na wewe kwenda kuisapoti Taifa Stars.
Timu yetu ya Taifa Stars kiukweli ni timu nzuri. Ninaiona ikifanikiwa, ikifanya vizuri kwa sababu ina wachezaji wengi wa ndani ambao wameitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu. Ni wachezaji wachache nahisi ambao wapo ligi za nje. Kwa asilimia kubwa ni timu ambayo inaelewana. Naiona ikifanya vizuri, naiona ikifanya vizuri kwa sababu wachezaji wengi wanaelewana, timu ni ile ile, hata benchi la ufundi sidhani kama linaweza likapata taabu sana kuiunganisha timu na baadhi ya wachezaji wachache ambao wameingia kukamilisha kikosi kizima cha timu ya taifa. Kwa hiyo nina imani kitafanya vizuri. Ushindani upo, ushindani upo. Senegali wana timu nzuri. Lakini pia nimeona matokeo leo ya Senegali pamoja na Taifa Stars tumeweza kushinda 2-1, inaonyesha ni ishara nzuri. Ni ishara nzuri kwa kweli. Ushindani upo, lakini wachezaji wakicheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu, uzoefu wao, experience ndani ya mchezo pamoja na kujituma, wanaweza wakafanya jambo msimu huu.
Shukrani sana Deus Liganga kwa taarifa hiyo kutoka Singida. Nimependa sana au nimevutiwa na jinsi yule dada alivyokuwa anazungumza kuhusiana na hamasa kwamba sio jukumu la mwenzangu, ni jukumu la kwangu mimi na wewe wote kwa pamoja, maana pamoja Afrika, wakati umefika tuenze tukasupport nchi yetu, taifa letu adhimu kabisa Tanzania, na kikosi chetu ni Taifa Stars. Tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambapo tuelekee mkoani Dodoma ambapo uongozi wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club umethibitisha kuvunja benchi lake la ufundi pamoja na kuachana na aliyekuwa kocha mkuu Mecky Maxime. Aidha, management ya klabu imefikia uamuzi wa kulivunja benchi lote la ufundi kwa kuunda benchi jipya litakalokuwa na ufanisi zaidi. Mchakato wa kutafuta kocha mkuu, makocha wasaidizi pamoja na maafisa wengine wa benchi la ufundi unaendelea. Mara tu mchakato huo utakapokamilika, klabu itatoa taarifa rasmi kwa wapenzi na mashabiki na umma, kwa wapenda michezo kwa ujumla. Imetolewa na katibu mkuu wa Dodoma Jiji. Katibu mkuu ni Fortunatus.
Yes.
Fortunatus.
Wote.
Na tuangazie kuhusiana na takwimu za kocha Mecky Maxime alipokuwa anakiongoza kikosi cha Dodoma Jiji ndani ya ligi kuu ya NBC. Michezo 30, ushindi amepata mara 9, sare michezo 7, kupoteza mara 14, magoli ya kufunga 31, magoli ya kufunga 49, alama ni 34, nafasi ya 12. Mecky kwenye msimu uliopita kuna kipindi mimi nikasema thank you, inaweza ikawa inamuita, lakini baadaye kama upepo ukabadilika, ile sare dhidi ya JKT Tanzania, akawa upepo ukarudi, ile akapata matokeo baada ya kufungwa na Simba kama sikosei. Yani kuna Upepo fulani hivi ukaenda sare 2-2 dhidi ya Namungo, wakarudi tena wakapata sare JKT, akafungwa na Simba, lakini kuna upepo ukaja ukabadilika, kwa sababu mechi ambayo nilianza kuiona mzunguko wa pili ulivyoanza tu akapoteza na Pamba tena nyumbani. Bao moja, bao la Matthew Tegis. Matokeo ambayo unategemea kwamba Dodoma atapata ushindi, waliamkia pale.
Pamba ndo alianza kuamkia pale.
Umeona? Kwa hiyo mwisho siku nikasema beki kama hivi, lakini baadaye upepo ukatulia na akamaliza ligi.
Thank you Meki ilikuwa inamvizia muda mrefu sana. Na aliishi kwenye kipindi ambacho unaweza kusema ilikuwa kama inamtesa kisaikolojia, unaweza kusema hivyo. Kwa sababu timu ilipitia kwenye nyakati ambazo ilikosa matokeo. Ukiangalia hizo takwimu, sio takwimu ambazo zinavutia, to be honest. Mechi 30, ushindi mechi 9, sare 7, kufungwa 14, idadi ya magoli ya kufungwa, kafungwa 46, kafunga magoli 31.
Mechi 9. Kufungwa 14. Yaani umefungwa nusu.
Unaona kabisa kwamba timu ina struggle kwenye vipindi tofauti tofauti. Na ukiangalia hizo takwimu itakuonyesha madhaifu makubwa, yes, kufungwa 49 na kufungwa 31. Kwa hiyo hapo tukichukua ndio hayo ni magoli, yes.
Au ni magoli. Maana umesema kufungwa, sasa mtu anaweza akawa hajaelewa kama kufungwa.
Idadi ya kufungwa ni 14 mechi.
Magoli ya kufungwa 49, magoli ya kufunga 31. Kwa maana yake wana negative hapo.
Yes.
Ya, kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba kwenye kikosi cha Dodoma Jiji kulikuwa kuna madhaifu makubwa kwenye upande wa ulinzi na upande pia wa ushambuliaji.
Una negative 18.
Maana yake hawakufanya vizuri sana kwenye upande wa ushambuliaji na safu ya ulinzi pia haikufanya vizuri zaidi. Kwa sababu hiyo ni idadi kubwa pia ya magoli. Lakini idadi ya mechi za kushinda pia at least ingekuwa kwenye double digit, single digit, alafu michezo 30 bado ni wastani wa chini kwa kiwango cha kawaida. Sasa kwenye hizi timu zetu kuna mambo mengi. Unajua kuna muda unaweza ukalaumu viongozi, kuna muda unaweza ukalaumu benchi la ufundi, kuna muda unaweza kulaumu wachezaji. Lakini hizo zote ni changamoto ambazo benchi la ufundi anatakiwa walimu wazibebe. Yaani yeye ndo anatakiwa kuchukua moto kubadilisha kuwa baridi. Yaani kama kuna changamoto kwenye upande wa management, yeye anatakiwa kuchakata ili mambo yaende. Kama kuna changamoto kwa upande wa wachezaji, yeye kama kocha anatakiwa achukue hizo changamoto, apambane nazo, mambo yaende. Kwenye picha ya kawaida watu wanataka kuona matokeo zaidi. Watu hawataki kuona changamoto zikiwa zinaendelea. So nafikiri nyakati imefika Dodoma Jiji kuachana na Mecky kwa hicho ambacho wamekieleza.
Anahusishwa na Mtibwa.
Tetesi, hiki ni kipindi cha tetesi kaka. Kuhusishwa coach, bado mimi kwangu Mecky ni miongoni mwa kocha bora sana wazawa ndani ya nchi hii. Timu zipo na bahati nzuri makocha ni wale wale.
Tuseme nyakati zimefika kwa Mecky, safari ndani kinatosha.
Alichokifanya kinatosha kwa Dodoma, yes.
Sawa, tutoke hapo tu tukaangazie taarifa nyingine kwa wakati huu hapa, ambapo watoto wa kike wenye vipaji wa mchezo wa mpira wa pete wameanza kuona mwanga wa kukuza vipaji vyao na kufikia ndoto ya kucheza mchezo huu kimataifa baada ya kuanzishwa kwa kituo cha kukuza vipaji kwa watoto wa kike mkoani Simiyu. Zaidi ya watoto 80 kutoka mikoa mbalimbali hususan mikoa ya kanda ya Ziwa wameanza kufanyia majaribio ili kupata watoto watakaochukuliwa na kituo hicho. Taarifa zaidi na mwenzetu Rehema Evans.
David Guthrie ni mdau wa michezo raia wa nchini Uingereza ambaye ameamua kuwekeza kwenye mchezo wa mpira wa pete kwa watoto wa kike, ambapo ameanzisha kituo chenye jina Tanzania Girls Netball Academy katika eneo la Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu.
Tuko pembeni ya ziwa ya Victoria, upande ya pili ya ziwa Uganda wako namba sita duniani. Kwa nini wao wako namba 6 duniani na sisi hapa Tanzania tuko 50 na kitu? So naona kuna wachezaji wengi na kipaji, lakini nafasi kupata training haipo, kupata mazoezi nzuri. So hapa hapa kwa sababu wataishi hapa. Wataishi hapa, wataenda shuleni pembeni, lakini watapata nyingine, walimu nyingine watakuwepo hapo kuwasaidia jioni, lakini kila siku watafanya mazoezi wa netball na coach, professional coach ya Ulaya. Tunapanga timu ya taifa baada ya miaka mitatu minne, timu ya vijana under 20 zitaanza kuwa ndani ya Kombe ya dunia. Tuna focus kwa age standard 7, form 1, form 2, form 3.
Ni miaka mingi tulikuwa tunaomba netiboli Tanzania iwe kama michezo mingine, iwe kama soka, iwe kama basketi, lakini tulikuwa hatujapata hiyo nafasi. Sasa tumepata nafasi hiyo. Basi mimi ninawaasa wazazi, na waasa walezi, na waasa makocha wawahamasishe watoto, lakini pia na wao wahamasike kuwaleta watoto katika akademi, kwa sababu sasa naiona Tanzania ya sasa inakwenda kubadilika kwenda.
Sawa, kila la heri kiukweli, na tunatamani kuwa na viwanja hivi vingi sehemu nyingi za mafunzo, ili mradi vipaji vianze kuonekana tangia wakiwa wadogo zaidi. Tuangazie taarifa nyingine kwa wakati huu hapa, ambapo watoto kutoka maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam wameonyesha kufurahishwa na mafunzo ya soka wanayopatiwa kupitia kituo kipya cha kukuza na kulea vipaji vya michezo cha soka cha Morgan Sports Talent and Entertainment kinachoongozwa na mwanasoka wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Zamoyoni Mogella Golden Boy. Taarifa zaidi na Hassan Hemedi Mvula.
Continue to enjoy my time with them.
Azam.
Yes, taarifa hiyo tutakuletea hapa kuhusiana na taarifa ya kituo hicho kipya cha Zamoyoni Mogella Golden Boy, Zamoyoni Mogella Golden Boy. Lakini kwa sasa tuelekee mapumziko kidogo, alafu tukirejea tutakuja kuangazia taarifa nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku hii hapa leo. Salim Msome, nipo pamoja na Rashid Don Hamis, the Heavyweight Pandit, the only one in Africa. Lakini bila kusahau kwa sasa tunaungana na Michael Johnson Nguli, mzee wa mwezini.
Nyama nyingi. Anaitwa Michael Johnson Nguli, mzee wa nyama nyingi, mtu wa mwezini.
Afu sasa mbona umalizie babu? Mimi si role model wako.
Eh? Kweli.
Mimi si role model wako.
Ni kweli bana, Michael Johnson Nguli, mzee wa nyama nyingi, mtu wa mwezini, ni role model wangu. Na nimekubali.
Hapo.
Tuko vizuri Nguli?
Kwa Mbinde sio rahisi.
Uli mswano?
Rashidi kakubali.
Unaye raia Mama Samia Suluhu Hassan.
Haya bwana, sawa.
Rais wetu mpendwa kabisa. Ni miongoni mwa raia wake.
Sawa, haina shida. Sawa. Tuangazie kuhusiana na taarifa ambayo tulisema kwamba tutaweza kusikia kuhusiana na watoto kutoka maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam wameonyesha kufurahishwa na mafunzo ya soka wanayopatiwa kutoka kituo cha kukuza na kulea vipaji vya mchezo wa soka cha Morgan Sports Talent and Entertainment kinachoongozwa na mwanasoka wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Zamoyoni Mogella Golden Boy. Taarifa zaidi na Hassan Hemedi Mvula.
Waswahili wanasema ndege wenye rangi moja ndio wanaoruka pamoja, na msemo huu unadhihirisha katika uwanja wa Vijana FC uliopo Pugu Kinyamwezi, ambapo kundi la watoto kutoka pembe mbalimbali za jiji la Dar es Salaam limekusanyika kwa ajili ya mafunzo maalum ya mchezo wa soka.
Kwa hiyo kai watu konilio kai watu na hapo kai watu. Sisi hapa tukolete.
Huyu ni Mwavanga Musa Kiwelo, mchezaji wa zamani wa vilabu mbalimbali hapa nchini, ambaye sasa anajitolea kuwapatia vijana elimu ya soka, akiamini kuwa wao ndio hazina ya kesho kwa taifa hili.
Sisi programu yetu ni kuandaa vijana ili baadaye wakawa wachezaji wakubwa. Tunawaandaa kwa kila kitu cha kuishi. Mchezaji mpira anatakiwa awe vipi na ili afanyeje ili apate kufanikiwa.
Katibu wa kituo hichi Ashura Salum Janati anafafanua zaidi kuhusu mikakati walionayo.
Programu zetu bado zinaendelea Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3. Kituo chetu bado kinaendelea kupokea watoto wa kutokana umri wa miaka 6 mpaka chini ya miaka 20. Tuna walimu wa maadili. Mtoto hata kama ana tabia mbaya, hapa tukifika tutamweka sawa, ataendana na watoto wenzie na atakuwa wapo jambo moja. Uitikio ni mzuri, wazazi wanawaleta watoto wao katika kituo chetu na bado tunaendelea kuwapokea watoto wengine.
Mimi kwa kweli niwapongeze Kwa sababu sisi tunavyosumbuliwa au mimi binafsi ninavyosumbuliwa na mwanangu ilikuwa ni muda mrefu sana. Mpaka jana tumepata hizo habari, yani hakulala. Kwa maana hiyo amefurahi na mimi pia nimefurahi kushiriki katika hichi kitu. Niwapongeze tu, muwe na moyo huu ili muinue vipaji vya watoto wetu.
Mwanangu mwenyewe mimi ananisumbua sana kuhusiana na swala hili la michezo. Kila siku ananihimiza, baba ninunulie viatu, baba fanya hivi. Matokeo yake mpaka zile pesa ambazo alizokuwa anapewa ndogo ndogo aliwahi kuzichanga akafikisha shilingi 12,000. Ananikabidhi, anauka ananipigia mahesabu, baba hizi nataka uninunulie viatu vya mpira. Sasa kwa kumpeleka sipajui wapi. Sasa nilipopata fursa kama hii nikaona kwamba hakuna haja ya kuiacha fursa kama hizi.
Mimi fursa nimeipenda sana kwa sababu juzi nilikuwa nasikiliza, huwa napenda sana kusikiliza michezo UFM. Baada ya hapo nasikiliza michezo, nikaja kusikia kwamba kuna fursa kama hizo, natakiwa watoto wanao wenye vipaji vya kucheza mpira. Na mimi ukweli mtoto wangu ana kipaji cha mpira kweli kabisa. Huyu mtoto anapenda mpira muda mrefu sana. Akitoka shule akirudi, akila chakula, ametoka hapo yuko kwenye mpira. Simtafuti mahali popote. Nikimtafuta utamkuta yuko uwanjani anacheza mpira. Sasa nikaona hii ni fursa nimeipata, bora tu nimlete huyu mtoto wangu, na kweli nimefurahi yuko hapa. Ehe, amejiunga na hiki kituo. Nashukuru sana kwa kweli kwa mwanangu, kipaji chake kinaweza kuonekana katika kituo hiki.
Nilikuwa nasikiliza UFM, nikasikia kwamba kuna fursa ya kituo cha watoto hapa ambao wanatakiwa kufanyiwa majaribio ya football. Basi na mimi na mjukuu wangu, mtoto wa mtoto wangu, nikamweleza babake na mamake, wakasema mchukue mpeleke. Asubuhi tumedamka ndo tumekuja hapa, kwa hiyo ndo yuko kwenye mazoezi. Kwa hiyo ni kitu chema sana kama wazazi wanasikia fursa kama hii, basi wawe mbele kuwaleta watoto wao kuja kufanyiwa majaribio.
Wito wangu kwa wazazi wenzangu, zikitokea fursa kama hizi tuzichangamkie, kwa sababu mpira sasa hivi ni ajira. Wachezaji wananunuliwa kutoka nje, wakati hapa hapa tuna vipaji vinalala tu vinapotea. Kwa mfano kijana wangu anapenda sana mpira, sasa nisingemleta maana kipaji chake kingepotea. Kwa hiyo wazazi wenzangu tuhamasike, tuwalete watoto. Hizi ni fursa jamani.
Kwa sasa kituo hiki kinaendelea kupokea watoto kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, kikilenga zaidi kuzalisha nyota wapya wa soka la Tanzania kwa siku za baadaye, huku wakitoa wito kwa wadau mbalimbali kuwaunga mkono katika juhudi zao. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hassan Ahmed Mvula kwa vipaji hivyo tunaweza kuviona. Tuangazie taarifa nyingine kwa wakati huu ambapo katika jitihada za kuendeleza vipaji vya soka kwa watoto, taasisi ya wanasoka wa zamani Galactico imefanya ziara ya kipekee katika kituo cha mafunzo cha soka cha Bright Future Academy kilichopo Kilungule nje kidogo ya Dar es Salaam kwa lengo la kuwatia moyo na kuwapatia motisha vijana chipukizi.
Kituo chetu kimeanza mwaka 2022 Juni. Tunapokea watoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17. Tunawatrain, lakini pia tunawatafutia namna gani ya kuandaa sasa. Kwenye training yetu tunawaandaa ili kusudi wawe professional footballers. Kwa hiyo tunawaandaa, lakini pia tunawatafutia masoko wapi wataenda kushiriki kwenye kucheza mpira wa miguu.
Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kweli ametuvutia sana, ndio sababu umeona wachezaji wetu wa zamani tumekuja hapa kwa sababu tuna experience, tumepitia. Bahati mbaya sisi tumepita wakati ule hakukuwa na vituo, ndio tulicheza mashindano ya UMISETA, UMISHUMTA, lakini yale yalitusaidia kwa sababu tumetoka tu kwenye UMISETA, mtu anasajiliwa timu ya daraja ya kwanza wakati ule. Wote tuliocheza kina Idibili, kina Sekilojo, wote kina Salvatore Agustino, wote tumecheza kwenye mashindano haya ya UMISETA. Lakini kwa sasa katika modern world kituo ni vitu vya msingi kweli kweli, kwa sababu hapa unapokuwa kama hivi Jumanne Njoka wanaofanya hapa kwenye hichi kituo cha ambacho wamekianzisha, of course ni kituo cha kwake, lakini sisi na Galacticos tunasema ni cha kwetu wote, kwa sababu unajua umoja wa wachezaji wa zamani kuna makocha, mameneja, wote unawaona humu ni watu wa mpira.
Umuhimu nafikiri watu wote mnafahamu kwanza swala la soka, hata ukiangalia kwa nchi zinazoendelea za wenzetu kuna kuwa na vituo vya michezo kama hivi academy za watoto ambazo zinawakuza watu katika misingi mizuri ya kiuchezaji.
Mchezaji atasimamiwa vizuri, atatunzwa vizuri, atakuwa anajua wajibu wake ni nini katika swala la mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho sisi tumeona tuje tumsupport mwenzetu kutokana na ile alilolifanya.
Kwanza nianze kwa pongezi. Namshukuru sana Jumanne na nampongeza sana. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Ashanti United. Kutoka Ashanti hadi sasa kumiliki kituo sio jambo dogo. Na mimi nitoe tu wito kwa Watanzania, hasa hasa wachezaji wa zamani, tuendeleze jambo kama hili. Tukipata kijinafasi kidogo basi tuanzishe ili tuweze kuwainua hawa vijana wadogo, ili ukiwainua basi na soka letu Tanzania linanyanyuka.
Vikipatikana vitu kama hivi, kwa kweli kila wilaya na au tuseme kila mitaa, kwa kweli hivi vipaji tunavyolalamika, vipaji ni vingi sana, na ndio maana tumekuja sisi kumsupport huyu, na kweli tumeona vipaji, tumewaangalia tulivyofika, tumeona jinsi wanavyofanya mazoezi na walimu wanavyowasimamia. Kwa kweli vipaji vipo. Ukiangalia kuna watoto mimi nimewakuta hapo wa miaka 5 au 6 au 7 hivi, unaona, lakini anapenda mpira, lakini ukimwangalia kweli skills zake, anajua jinsi gani ya kupiga mpira, jinsi gani anamfenti mwenzie. Kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Hii kituo faida yake kubwa kwanza ni kuandaa vijana ambao watakuja kwa miaka 7, 6, 7 huko mbele kuja, wao ndio watakuja kuwa timu zetu za taifa. Sasa hivi tunapata shida kwa sababu wachezaji wetu wengi na tuliokuwa nao wengi sana tayari wameshaanza kuwa umri ushaanza kutupa mkono. Kwa hiyo lazima wale wakimaliza kabisa lazima wapate usaidizi wao ambao ndio hawa wanaandaliwa sasa hivi. Kwa hiyo kituo kina maana kubwa sana kwa hilo. Baadaye tusipate shida kutafuta wachezaji.
Watu wa mpira hapo wameonekana kina George Magere Masatu, Philip Arando Zakaria, lakini bila kusahau mtu kama Ali Mayai Tembele pia wamesikika hapo Galacticos. Au tuangazie bila kumsahau Idi Moshi Mnyamwezi, mtu ambaye alifunga mabao mawili kwenye Kariakoo Derby, tena akitoka Fungate akichukuliwa bwana njoo akafunga magoli mawili, alafu mwisho wa siku akarudi akaendelea na Fungate. Tutoke huko tuangazie taarifa nyingine ambapo shangwe ndelemo vimetawala uwanja wa Kibugumo Kigamboni wakati wa fainali ya Msumi Super Cup. Msumi?
Hongera sana bwana.
Una mipango?
Hapana.
Hongera sana.
Una mipango?
Fijo na ndelemo Msumi Cup.
Una mipango kaka?
Bwana, lakini hujatushirikisha.
Yaani huko huko lakini mambo yanaendelea huko.
Ndugu zako hujatushirikisha hata kwenye tungekuja tu.
Sasa mbona mimi sikuwepo sasa?
Alafu sasa
Au ulikuwa na majukumu mengine, si ulikuwa kwenye masumbwi?
na mipango huko huku mambo yanaendelea Kigamboni.
Haya. Mashindano yaliyojizolea umaarufu mkubwa katika kukuza vipaji vya soka ngazi ya jamii, huku mamia ya mashabiki wakijitokeza kushuhudia fainali hiyo.
Madhumuni ya mashindano haya ni kuwaweka vijana katika sekta ya michezo na kuwa katika mazingira mazuri ambayo yatawafanya wasende katika mazingira mabovu. Dhumuni langu ina maana kwa baadaye Mwenyezi Mungu akijalia, akituendelea kutupa riziki, basi Mwenyezi Mungu anaweza akajalia tukaweka academy ya watoto ili baadaye waje kucheza mpira, kwa sababu kila watu wanavyocheza mpira, wengine umri unaenda na inatakiwa baada wengine umri kuenda, vijana wanatakiwa vijana wengine waandaliwe, na bahati nzuri katika uwanja wetu tunao vijana ambao wanaandaliwa.
Napenda kuwashukuru sana watoto wangu kwa mambo walioyafanya. Mambo waliyofanya ni makubwa kwa kuwaunganisha vijana wenzao, kuleta Msumi Super Cup, kwamba kijana wetu ameamua kuwaleta vijana wa michezo ni afya, na vijana wameunganika. Vijana wengi kabisa wanataka kufanya mambo kama haya, isipokuwa sapota inawashinda. Lakini vijana kama hao wanapenda wapate sapota kubwa sana, na vijana wetu wafike mbali, kwa sababu sasa hivi magonjwa ni mengi, visukari, presha. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajitokeze katika mazoezi, na wakijitokeza vijana kama hawa, kwa mfano kama vile kufanya mazoezi, kucheza mpira, kucheza mechi, mpira wa vikapu, basketball, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwa leo timu zetu za Kibugumo ndo zimefika finali. Tumekuja kujitokeza vijana na wazee kuja kuwasupport watoto wetu.
Mashindano msimu unaokuja sisi tutakuwepo. Tutaenda.
Hata kuwepo Msumi Super Cup tena kaka.
Tutakuwepo. Kiboko. Oye.
Msumi Super Cup oye kabisa.
Sawa, tutoke huko tuangazie taarifa nyingine ambapo kituo cha kukuza vipaji cha vijana Mchenga Sports Academy kimezindua rasmi mafunzo ya mchezo wa kikapu kwa watoto yatakayokuwa yanafanyika kila siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Don Bosco Upanga jijini Dar es Salaam.
Tunaona Tanzania kwenye upande wa basketball watoto wengi wanachelewa sana kuanza. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kama Mchenga Sports Academy na taasisi ya Mchenga ya michezo kuanzisha kitu hichi rasmi kwa ajili ya watoto wadogo ili waweze kuanza mapema. Miaka 5 ndiyo tumeanza miaka 5, lakini still bado kama tumechelewa kidogo, lakini hatujachelewa sana kwa sababu miaka 5 ndio umri sahihi wa mtoto kuanza michezo na kuanza kujifunza baadhi ya vitu vizuri vizuri wakati wa ukuaji wake. Na vile vile inawaepusha watoto kukaa tu nyumbani siku za Jumamosi na kubweteka tu kuangalia TV na kuchezea games. Kwa hiyo naweka kiafya, kinawachangamsha kiakili. So when they go back to school on Monday wanakuwa fresh, kwa hiyo wanakuwa tayari kimasomo kwa sababu mili inafanya kazi na afya inajengeka. Kwa hiyo kupitia basketball, pro basketball training tunahamasisha na tunaomba wazazi, walezi majumbani waweze kuwasiliana nasi ili waweze kuwaleta watoto kila Jumamosi kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Sisi kama Mchenga tutawafundisha, tutawaandaa na tutawafanya kuwa wacheza mpira kikapu wakubwa na kuja kubadilisha maisha yao na kuiletea sifa taifa letu. Leta mtoto apate maarifa, leta mtoto apate ujuzi, apate uwezo, asikae nyumbani akabweteka, aje kupata maarifa na kuja kuwa mcheza mpira kikapu mkubwa katika taifa hili.
Taasisi ya michezo ya Twende pamoja na Mama Sports Promotion imezindua rasmi mashindano ya mpira wa pete kwenye uwanja wa Magomeni Garden jijini Dar es Salaam. Huyu hapa ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Kasim Ahmad akiweka wazi namna mashindano hayo yalivyo na lengo kuu la kinyang'anyiro chenyewe.
Ligi yetu tunategemea itaenda kwa kila wiki moja, tutakuwa tunacheza michezo mitatu na itakuwa ndani ya miezi miwili kuja kumpata bingwa wa mashindano haya. Na tumedhamiria kuwa bingwa ambaye atapatikana katika mashindano haya, mshindi wa kwanza yeye ataweza kupata kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 5 pamoja na kikombe, lakini mshindi wa pili yeye atapata milioni 3 na mshindi wa tatu atapata milioni 1.5 na mshindi wa nne hatujamwacha vivi, naye atakuja kupata kiasi cha shilingi 500,000. Lakini lengo kuu la mashindano haya ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiyo mwanamichezo namba 1 kabisa. Amefanya mengi katika tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo sisi ni kurudisha tabasamu kwake kwa kuona kuna taasisi ambazo zinakumbuka kila alichokifanya kwa umuhimu wake. Ndipo tumeamua kuanza na mashindano haya baada ya kumaliza Samia Football Cup mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mshindi alipatikana chuo cha Mwalimu Nyerere, yalifanyika kule Kigamboni.
Na mashindano hayo kwa mchezo wa pete netball wakiweza kufanyika na kuleta hamasa kubwa sana. Bado.